Mechi kwamba Simba inacheza saa 8 Tanga na Yanga inacheza saa 8, akaamika Simba inabebwa. Guys, Simba iliyocheza Tanga, Tanga hali ya hewa sio kama Mbeya au ya Morogoro. Tanga ni joto. Uwanja wa Tanga huwezi kulinganisha na wa Morogoro. Wote tumecheza saa 8. Yeye akalalamika na akaona TFF inaipendelea Simba wakati tunacheza saa 8. Timu gani ishaye kuingia group stage? Sisi tumekwenda quarter finals, tunasema mpira Tanzania uendelee. Ni kuikosea heshima nchi. Ni kuikosea heshima nchi yetu. Simba sio club dhaifu. Simba sio klabu mnyonge, na msemaji makini, ana data, anajua football na anajua kusema. Ananyamaza kwa sababu anaacha nature fanye kazi. Lakini isifike mahali ambapo tukafanywa Simba kama ni club dhaifu. Tumekwenda mpaka quarter finals. Yeye Burundi anaambia timu gani ya Burundi ishaye kufika nusu finali, robo finali ya klabu bingwa Afrika toka dunia imeumbwa? Anaikosea heshima Tanzania. Tumetoka kucheza Champions League ya Afrika, yeye kisha kuingia group stage. Muulizeni anavyosema Tanzania iendelee mpira. Muulizeni timu gani ya Burundi, si Vitalo, si Interstars, si Club, si Prince Louis. Timu gani ishaye kuingia group stage? Sisi tumekwenda quarter finals, tunasema mpira Tanzania uendelee. Ni kuikosea heshima nchi. Ni kuikosea heshima nchi yetu. Ye Burundi kuna timu ishaingia robo finali, klabu bingwa Afrika. Simba sio club dhaifu. Simba sio klabu mnyonge, na msemaji makini, ana data, anajua football na anajua kusema. Ananyamaza kwa sababu anaacha nature fanye kazi. Lakini isifike mahali ambapo tukafanywa Simba kama ni club dhaifu. Atasema kocha mwingine, Mtondogoo atasema msemaji, atasema kasibu, itakuwa vurugu tu. Walau wakemee. Mimi singependa wachukuliwe hatua, mimi sipendi makocha wafungiwe. Lakini walau wakemee hivi. Sisi kocha wetu jana hakuwa, tuseme tu kwamba tunanyima penalty clear, lakini hakulalamika. Kocha yule mimi nidhani angekuwa muungwana, sasa tumefungwa kwa sababu na timu bora. Hivi sisi tunaifunga Vita, tunaifunga National Al Ahly, the best club in the Africa, ten of all times. Tunawafunga Nkana the Devils. Itakuwa Mbeya City.